Ni dhahiri kwamba mitaala Tanzania inatakiwa kutoa elimu ya kuwafundisha wanafunzi juu ya mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na uchumi au biashara ingali wakiwa wadogo na kuanzia elimu ya chini, ili kapate kuwawezesha kuwasaidia hapo baadaye. Tunapozungumza hili huenda likawa lina utata sana, lakini linamaanisha kwamba sisi kama watoto tufundishwe vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na masuala ya kiuchumi, kama vile swala la kutunza pesa, swala la kuzingatia matumizi ya pesa, pamoja na kujifunza namna ambavyo tunapaswa kutafuta pesa ili hata pale ambapo tutakuja kuwa watu wazima tujue ni namna gani ambavyo tunatakiwa kuitumia pesa kwa namna ambavyo ni chanya, kwa namna ambavyo inaweza ikatuletea faida na maendeleo hapo baadaye.
Kwa hiyo kumekuwa na ukosefu mkubwa. Wengi tulikuwa tunatarajia wazazi, walezi, walimu wao wanatuambia juu ya taarifa hizi, lakini wengi wetu tunashuhudia wazazi wetu kuwa wako bize kila siku katika shughuli za kutupambania, kutafuta hela ili kuendesha maisha kila siku. Kwa hiyo wazazi wetu wanakuwa yani hakuna ule muda mwafaka ambao wanaweza kutuelimisha juu ya afya hii ya uzazi, elimu hii ya afya ya uzazi. Kwa tunaenda kwenye hizi vyanzo vingine kama marafiki, mitandao ya kijamii, ambapo huko ndo tunapokuja kuona taarifa hizi za kupotosha tunaishi nazo, na mwisho wa siku zinatupelekea sisi kuingia katika majanga ya mimba za utotoni na mengineyo mengi. Kwa hiyo sisi kama vijana balehe na watoto tunaamini kwamba iwapo elimu hii ya afya ya uzazi ikiweza kuingizwa kama somo katika mitaala yetu, itaweza kutusaidia sisi vijana, tena si tu watoto wa kike, bali hata watoto wa kiume, tuweze kuelimishwa kwa ufasaha na tuweze kutengeneza ile Tanzania ambayo sisi sote tumekuwa tukiitarajia, sisi sote tumekuwa tukiifikiria, kwa sababu sisi kama vijana tunaumizwa sana. Napenda nitolee mfano wa tunaona kwamba sasa hivi mfano wa madhara ya kutokuwa na elimu hii ya afya ya uzazi, mojawapo ni mimba za utotoni.
Pendekezo la mwisho na kwangu ni kwamba tuwafundishe watoto na vijana balehe, hasa vijana balehe hapa, juu ya malezi bora ili kuwaandaa kuwa wazazi bora baadaye. Tuwafundishe vijana balehe juu ya malezi bora ili kuwaandaa kuwa wazazi bora wa baadaye. Haya, sasa hapa hivi masuala ya ukatili yako ambayo yanafanyika shule, lakini yako ambayo pia yanaanzia majumbani. Wako wazazi ambao hawawi makini sana na ukuaji wa watoto wao, hawazifahamu haki za msingi za watoto, wanawaonea watoto, wanawatesa. Sasa hatuwezi kuendelea kuacha jambo hili linaendelea. Najua iko mikakati ya serikali ya kuwapa elimu wazazi tayari wakiwa washakuwa na watoto, lakini tuanzie tukiwa shuleni, hasa shule za sekondari na shule za advanced. Watoto wale wafundishwe jinsi gani ya kuja kuwa wazazi bora, jinsi gani watambue haki za msingi za mtoto. Mtoto anapaswa kulindwa, mtoto anapaswa kuendelezwa, mtoto anapaswa kusikilizwa na kuheshimiwa. Zile haki za msingi za mtoto na jinsi ya kuwalelea watoto wadogo wazifahamu. Sisemi tu kwamba watakuja kuwa baba na mama baada ya kumaliza, japo wako ambao baada ya kumaliza kuondoka katika mifumo yetu ya elimu wanakuwa ni wazazi. Takwimu zinaonyesha tu wazazi wengi wapya ni wale ambao wametoka tu katika mifumo yetu ya kilimo. Kwa hiyo itakuwa ni faida kwao, wameshaandaliwa kuwa wazazi wazuri. Lakini hata wasipokuwa wazazi, hawa ni kaka na dada kwa wadogo zao nyumbani.